Hii ndio PCOS inayowasumbua wanawake ambao hawana uzito mkubwa, yani uzito wao ni wa kawaida kabisa. Kama ni hedhi, kila kitu kipo tu sawa, ila wanajikuta tu wanapatia changamoto ya kuambia kila muda kwamba wana tatizo la PCOS. Hii kitaalamu inajulikana kama adrenal PCOS. Yani huwa inawatokea wale wanawake wengi sana ambao wanapitia changamoto hususan za hawana uzito mkubwa sana, wana uzito wa kawaida, lakini huwa wanaishi kwenye hali ya stress, hali ya msongo wa mawazo kwa muda mrefu. Lakini pia hawa wanawake huwa watakuwa wanapitia hali hizi kwa muda mrefu sana, na wengi hadi kuja kujigundua ni pale ambapo kwenye uhitaji wa ujauzito, au huenda hawapati hedhi vizuri, au wanaona kuna dalili ambazo hawazielewi ambazo sio za kawaida. Kwa wakienda kufanya tu vipimo, kuna uwezekano mkubwa akaambia kwamba una tatizo la PCOS. Kwa hiyo kama ukijiona kweli una changamoto hii na labda umeendelea kufuatilia na bado umeendelea kuwa ni changamoto, basi unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp unaosema kwamba niko tayari, nitakupa utaratibu wa mwongozo, usimamizi na utaratibu ambao umeweza kuwasaidia wanawake wengi sana kupitia ile programu yetu ya Nipo na Wewe katika safari ya kuitwa mama. Hebu niwekee kwenye comment kati ya aina za PCOS ambazo nimeweza kuzielezea, wewe ulishakuwa na aina ipi kati ya hizi?